Ni mimi tulichukua umbilical cord yake, maana tuliona destiny yake ni kubwa, tukaizika.
Wa. What?
Na kupitia hapo katika kuchukua hiyo umbilical cord, ndio destiny ya watu inakuwa swiped.
Oh.
So wewe unapeleka mtoto wako ambaye ako na destiny ama hatima ambayo ni kubwa, ambayo ingekuja kubadilisha vitu hapa mbele.
Yes.
Wewe unapeleka, wananyoa hiyo nywele vizuri. Akishanyoa hiyo nywele, what they do, they swap their destiny. Kata hiyo ngozi.
Yes.
Sasa swali ni kwamba hizo ngozi haujui zinapelekwanga wapi?
Zenye mnakatwa.
Unakatwa kwa sehemu yako ya siri.
So hata yako juu ilienda wapi?
Yeah, sijui, ya, siwezi kudanganya. Hawa watu wanatokanga huko wengi wanakuwa wanavuta bangi, wanakuwa wezi.
Ah. Aya.
Yaani unakuta they become vagabonds, useless people in society.
Kwa sababu ngozi zao tunyama twao tulipotea.
Yes. Tulipotea. No.
Hao wachawi walienda nazo.
Si ndio? Maana kwa sababu huyu msichana anafikiria huyu ni anti yake, hana shida, lakini anasugua kwa nini? Kwa tumbo.
Kwa tumbo.
Kumbe wanajaribu kuchange. Utakuta ukiingia kwa ndoa watoto wake wanatoka tu. Mimba ikikuja inavia. Gatekeepers ni wazee ambao wana keep tradition za familia. Na hao ndio wanafanya maamuzi katika kila familia. Wako na uwezo wa kuchukua destiny ya huyu wapatie huyu.
Gatekeepers.
Ya gatekeepers.
Wa.
How is destiny swapped? Inakuwa swapped through witchcraft. Wachawi wengi wanafanya matambiko za kuharibu destiny. Huyu alichukua destiny akapea watoto wake waende ng'ambo, nyinyi mbaki wapi? Hapa.
Hapo mtaani.
Yes.
Mnahangaikia hapo.
Yes. Dada amepata mimba, si ndio? Anasema this is my bum. Anaenda anatoa inaitwaje, hajafunga nguo hapa.
Anapigwa picha.
Anapigwa picha.
Na anapost.
Anapost.
Mwezi mmoja hayuko mtoto.
Tondo mtoto ameenda. Yes. Tuko na mwingine kama ni bibi, unaambiwa ulale na huyo mzee kama amekufa.
What?
It is happening. I'm telling you the truth.
Na una maji yake ya maiti.
Yes. Yes. Wakichinja hiyo ng'ombe wataenda kwa kichwa ya kaburi ya huyo mwenye amezikwa. So hiyo ng'ombe inachinjiwa wapi? Hapo. Hiyo damu iteremke wapi?
Wa. Na hiyo ndio mtakula.
Ni hizo nyama, hizo ng'ombe ndio nyama watu wote watafanya nini? Watakula.
Hey, welcome back KG family, and thank you so much for new and returning subscribers. I don't take your support for granted. Thank you so much. I believe you have been learning from every video we upload here because it's all about learning. Remember, this is Spiritual Clinic where we discuss spiritual things. Yes, where we discuss spiritual world. We take you from this normal world, we take you there by stories, testimonies, and topics. And today in our show, we have this amazing guest who's ready to share a lot with you. And I believe you're going to learn from this show. But before that, kama uko pale nje ungependa kusafiri, wacha niseme hivyo, nchi za nje, kule Amerika, Dubai, Qatar, kuna this sister ambaye ameishi kule sana, hizo nchi sana. Over that years akiwa tu kule nje kwa hizo nchi, akizurura kule akifanya kazi, biashara nini, but kuna vitu shocking sana alipatana nazo. Na hapo ndio alikuja akatoa hii kitabu, The Jezebel at the Social Office. This book unaipata pale online. This book has a lot of secrets zenye angependa wewe ukaweze kujua. Ndio ukipanda hiyo ndege ukiwa unasafiri kule, usije ukajipata kwa mahali alijipata, maana alipoteza vitu, karibu auliwe, aliwekewa sumu, yani vitu nyingi zilihappen kwake. Na kuna vitu zingine ambazo ziko kwa kitabu siwezi kukuambia, but enda usome, utapata kujua hizi vitu. Sio lazima ukuwe unasafiri tu, pia unaweza soma tu ukiwa hapa, pia ukaweza kujua what is happening there. Hii kitabu iko online na hii namba yenye napita hapa kwa hii kitabu ndio yake ya WhatsApp. Unaweza mchatisha, unaweza mpigia pia pale kwa WhatsApp, muongee kidogo, mchati kidogo, na atakupa link ya kununua hii kitabu pale online. Read this book, nitakusaidia sana, especially kama unataka kusafiri. Chunga sana, chunga, maana life unasikia ni spiritual. So pia kuna vitu zingine kule spiritual pia zitakupata usipochunga. But ukiread, ukisoma kitabu utajua where to go, who to meet, who to talk to, or also who to interact with. So Buy the book na utasaidika sana. Na kama pia uko pale nje na ungependa kukua the best when it comes to IT, technical ama videography ama photography, na pia ungependa ku attend computer classes, KG Creative Media College, we offer those courses ama those classes huku kwa studio yetu ama huku kwa TV. Utakuwa tu unasomea pale kando, unasomea huku kando. Mimi nikiwa hapa nikichapa show, ukila nikimaliza show maybe kuna vitu pia utakuwa unakuja kulearn huku pia ya media. So nipigie simu tuongee, uliza mambo yote unataka kujua na utakuja. Utapata certificate na utatoka na tuko registered pia na utatoka na experience ya ajabu. Utatoka ukisha iva, utakuwa wewe ni mdeadly ama mnoma. So mzazi, usiache mtoto wako akae mtaa. Mlete asome ili akaweze kupata skills ama a skill yenye atajitegemea. Hii maisha saa hizi ni ukuwe na skill. Kama uko na talent unaongezea masomo na unasonga mbele. Now, good people, welcome as I introduce my guest to you. Apostle.
Yes, sir.
Karibu sana.
Nashukuru.
Nimefurahia kuja kwako.
Amin.
Karibu kwa show yetu.
Yes.
Na naamini show ya leo inaenda kufunza watu mambo mengi.
Asante.
So karibu sana. Before tuende mbali, introduce yourself.
Yes. Nashukuru sana watazamaji wetu wa KG Media.
Yeah.
Mungu Baba abariki sana. Ni Apostle Alfred Ibacha wa Manifested Glory Tabernacle. Kanisa bado tunapatikana along Kangundo Road between Ruai and Kamulu, hapo kanisani stage.
Oh, okay.
Nashukuru sana.
Hapo kanisani ni kanisa ama ni stage inaitwa kanisani?
Tuko na kanisa la kwanza wakati hiyo watu wakuwa wamejenga kwa hiyo barabara. Tuko na kanisa ya kwanza inaitwa KAG.
Okay.
So ndio ilikuwa the first building in that place. So stage ikaitwa nini? Kanisani.
Okay.
Na sisi hatuko mbali, maana hiyo kanisa iko pande hii, sisi tuko pande hii ya barabara.
Okay.
Kiangalia utakuta kanisa kubwa ya mabati, sasa hii tumepaka rangi ya Bermuda blue, inaitwa mabati yote. Tuko hapo hapo, inaonekana tukiwa kwa barabara.
Okay.
Yes.
Karibu sana.
Nashukuru.
Na watazamaji huwa nawaambia before you call any person huwa naleta hapa, please omba Mungu akusaidie.
Yes.
Usije ukapigia mtu maybe akakukon ama akakuelekeza vile ifai useme nilimtoa kwa KG.
Yes.
Maana remember how guest wetu wanakuja hapa, ni tunapatana studioni, sijui wako wapi, sijui madhabahu yao. So be careful, usijipate kwa mtu mbaya useme nilitoa kwa KG. KG ni media, ninaleta watu wa kufunza spiritual things. So karibuni, usisahau hiyo. Be careful. Mtumishi, najua umejipanga na mambo mengi.
Asante. Nashukuru.
Take us through, sir.
Nashukuru. Leo nataka tuzungumze kuhusu how destiny are swiped ama zinabadilishwa through traditions, family evil traditions. Watu wengi maisha yetu tulipozaliwa tunajikuta tuko na maisha tunaishi ambayo si yetu.
Okay.
Kumaanisha kwamba maana the engine of every person life ni kitu inaitwa destiny. Mtu wote aliyezaliwa duniani tuko na hatima ako nayo.
Yes.
Lakini problem ni kwamba wengi tumezaliwa katika familia, tukakuta vitu zinafanyika kwa hii familia na zimekuwa normalized.
Nachukulia kawaida.
Kawaida. Hakuna mtu anafika pale ana question, daddy, kwa nini tunafanya hii? Mami, kwa nini tunafanya hivi? Grandmother, kwa nini tunafanya hivi?
Yes.
Unakuta kupitia hizi vitu zote, kwa maana wengi wa wachawi ama watu ambao wanakaa katika familia, wengi wanajua hatima zetu kupitia kutazama hata nyota zetu. Katika forehead yetu, mchawi anaweza ng'amua aelewe unaelekea wapi. Ukizaliwa, that's why unaona watu wengi hata wanatamaningi kuja kuona mtoto, na unakuta wengine hata wanaguza kwa forehead. Wewe unafikia tu anafurahia mtoto, kumbe ni kitu wanaitwa destiny swiping.
Okay.
Wameelewa hatima ya huyu mtu inaelekea wapi.
Yes.
So today tunataka tuingie kindani kuhusu how destinies are swiped through traditions.
Yes.
Na most of the example nitawapatia katika makabila zetu zote. Maana hizi makabila wengi tu, tuko na wengine walikuwa wanasemanga, "Pastor, si tulizaliwa kwetu hakunanga uchawi."
Kwetu tumeokoka.
Kumeokoka. Kila kitu, na unakuta hata kama wameokoka, tuko na tusherehe lazima waende kufanya nyumbani. Na hii tusherehe wanafikia ni kama kawaida, kumbe they are appeasing their gods. Wanafurahisha miungu za mababu zao. Maana ni kitu kiitikadi ambacho kilianzwa nyakati miaka iliyopita.
Yes.
Sasa kinaendelezwa katika vizazi. So tunataka tuone mifano how destinies are swiped kupitia traditions. Na kitu ya kwanza tuelewe kwamba destiny kuwa swiped kama kwetu Uluyani, number one inakuanga kupitia wakati mtoto anazaliwa. Tunakuwa kwamba kule nyumbani ushago, kabla hii mambo ya mahospitali ijapatikana, ilikuwa ni mama wanazalia nyumbani.
Yes. Yes.
Na inakawa katika familia tuko tu na auntie moja aliyechaguliwa kama mkunga.
Oh, wa kuzalisha tu.
Wa kuzalisha tu.
Huyu ndio wa huku.
Wa huku. Na anakuja ana make sure kitovu kile, because umbilical cord inakatangwa na inaenda inazikwa mahali fulani. Lakini unakuta yeye specifically anachukua hiyo kitovu na hawatawezi jielewa kwamba anaenda kuzika wapi.
Okay.
That's why tuko na watu, rafiki yangu, wanasema kuhusu laana za kitovu, vitu kama hizo. Mtu anakuja, wewe unafikiria ni mkunga, anakuja kuzalisha mtoto. Sasa wakati mtoto anazalishwa, kwa maana tradition za hii familia ni huyu mama lazima mwenyewe akuje kufanya nini? Kuzalisha.
Oh.
Hata kama kwa wapi, wanaanza kupima, wanaanza kuona mama akianza kuumwa, wanamuita hata kama anaishi mbali, akujanga kae hapa asikize.
Kuja angalia.
Ndiye atakuja guzeguze tumbo ya mama, afanye namna gani na mtoto afanye nini, amzalishe.
Yes.
Alafu yeye peke yake ndiye anaruhusiwa kuchukua hizo umbilical cord aende kuzizika. Na nimekuja kwa sababu ya kuinteract na watu wengi, unakuta kupitia hapo katika kuchukua hiyo umbilical cord ndio destiny ya watu inakuwa swiped.
Oh.
Hata kwa Biblia, kabla si mahubiri tunazungumza, lakini wakati mtoto anaitwa Moses alikuwa anazaliwa, aliposikika kwamba anazaliwa, ule mfalme Herodi aliambia wale wakunga, angalieni ile stuli ya mtoto. Wakati mama anaanza kuleta hiyo maji kumwaga, muangalie, muone kama ni mtoto kijana. Kama ni mtoto kijana, mfanye namna gani? Mnyonge. So hawa mama wengi wanajua ni mtoto gani anafanya nini, anakuja. Na anapozaliwa wakiangalia uso yake, wanajua huyu mtu atakuwa mkubwa. So wanachukua hizo ma umbilical cord, wanaenda wanazizika na kuzifanyia matambiko.
Okay.
So unakuta mtoto akizaliwa, mtoto alizaliwa akiwa na afya vizuri, mwingine anaanza kuwa kugonjeka gonjeka ya ajabu ajabu, ama mtoto hana nguvu, anakufa.
Yes. Yes. Ama wengine wanakufa.
Ama unakuta unazaliwa mtoto mguu haitembei vizuri, kumbe ule mtu alikuwa katika ukunga pale, alifanya manipulation yake.
Okay.
Na si hata wakunga tena peke yake, tuko na wale tuko na tradition wameenda mpaka wamesomea hii mambo ya nursing, wanaiendeleza bado kwa mahospitali hizi za kinini, za kiserikali na kibinafsi, vitu kama hizo.
Okay. Oh.
So wanang'ang'ania sana hiyo umbilical cord, ndio wanapigania.
Hiyo ndio wanapigania. Okay.
Maana hapo ndio unaona ilikuwa ina connect mama na mtoto, na hapo ndio uzima ilikuwa inakuwa transmitted.
Oh.
So wakishakamata hiyo umbilical cord, mtu wa Mungu, wanaenda wanaifanyia mambo yake, wanafanya matambiko. So unakuta wewe umezaa mtoto, lakini mtoto huyu katika maisha yake ya usoni kutakuwa na vitu ambavyo havitaendelea vizuri.
So wanaizika after wamefanyia matambiko ama?
Yeah, wanaizika hao wenyewe ndio wanajua pale wanaizika.
Oh.
That's why mwanamke mzuri ama wale ambao wanaelewa katika jamii, lazima ufuatilie uone anayechukua umbilical cord ya mtoto wangu anaipeleka wapi na ni nani?
Na ni nani?
Na ni kwa nini tu huyu mama peke yake? Kwani mama wengine hawana ujuzi wa kufanya nini? Maana mambo katika prenatal clinic wamama wanatrainiwa.
Yes.
In case mtoto anaweza zaliwa, anaweza kuja kama uko kwa barabara, this is what you are supposed to do. That's why mama anatembeanga mpaka akuwe ametembea na shindano, anatembea na wembe wakati ako mjamzito.
Yeah.
Lakini unakuta katika familia zingine hata kama ni hivyo, huyu mama peke yake ndiye anaitwa kufanya namna gani? Kuzalisha watu. Na tuko na kijana mmoja ambaye alikuja tukazungumza na yeye.
Yes.
Na wakati tulikuwa tuna interrogate, maana unajua sometimes mkifanya deliverance unasikia pepo inazungumza. Na hapa ikazungumza akasema, mimi ni anti yake niliyomzalisha, nilichukua hiyo umbilical cord yake na nikazika pahali fulani kwa muti. Na ni mimi ndio nilitaka, maana niliona huyu mtoto atakuja kuwa mtu mkubwa sana. Na ni ukweli mtoto amesoma, ako na PhD. Wale ni watu ambao wako na kismat. Ni mtu ambaye akienda kwa mahali ya kutana mtu, yani ako na uwezo wa kukutana watu wakubwa. Na anakutana na wanampatia hata proposal.
Yes.
Ananionyesha mpaka ameenda hapa inaitwaje? Hapa Mombasa. Amepatana na ile kampuni ya Dubai ya Waarabu, wanamwambia aanze kusupply kahawa, na akisupply malipo ya kwanza watampatia ni 500 million Kenya shillings. Then waendelee na hiyo contract. Do you know what happened? Hiyo ilikuwa written on the paper, wakaagree. So wale wakubwa wale walikuwa kwa hiyo contract walienda wakanyamaza. Wanamwambia tu tutangoja, tutangoja.
Yes.
Na kijana akakuja akaniambia, "Pastor, hii si normal, this is not my first thing.
Yes.
I have been trying to plan things." Na amenionyesha ile kinaitwa file yake.
Yeah.
Hizo contract yako nazo zenye zikihit hivi atakuwa milionea.
Zikihit hivi mabilioni zinaingia.
Yes.
Sasa huyu mama akazungumza akasema, ni mimi tulichukua umbilical cord yake, maana tuliona destiny yake ni kubwa, tukaizika.
What?
Na akaanza kutaja akasema watu katika familia vile amefanya. Na wakati niliuliza huyu ni si kijana, ni mtu mzima, a full professor, mtu ako na PhD.
Ni mtu mzima. Yeah. Ay.
Nikamuuliza akasema huyu ni anti yetu na watu wote wamezaliwa kwa familia yetu, yeye ndiye amekuwa akifanya nini? Akiwazalisha. Na akasema kwa watoto wetu wote aliwazalisha. Sasa hii watoto wetu wasichana hawako kwa ndoa.
Kumaanisha alichukua destiny ya familia yote akazika.
Yote Akazika. Na ni tradition inasema kwamba huyu mama ndiye atakuwa pale watu wakifanya nini? Wakizalishwa.
Hey.
Na anakamata nyinyi mnaona ni kitu kama kawaida tu mnaendeleza. That's why katika kizazi cha mama siku za siku hizi, tafadhali anza kuwa na mtu wa kwenda hospitali na uombe. Maana mkisema kwamba huyu mama ndio tradition inasema kwamba ndiye atazalisha. Ati wanasemanga ndiye anajua kuzalisha. Watoto wamepita mikononi mwake, hakuna mmoja amekufa.
Oh.
Wako wazima ndio, lakini wako na maisha useless.
Sio watu kwa society.
Yes. Hawasaidia mtu yote.
Saidia mtu yote.
So inapitia tradition ambayo ni hii ya wakunga ambao wamesemekana katika familia hao ndio watakaozalisha. Tuko na mwingine ambaye alipozalishwa na mkunga huyu alifunga uzazi wake. Msichana ameolewa kwa ndoa vizuri, ndoa imekaa na ni ya pesa, watu wa matajiri, lakini hawezi pata mtoto.
Ai.
Maana waliona hatima yake, huyu mtu akikuja, sasa kile wamempatia, ijapo ako na pesa, ako na bwana, lakini kwa kina in-law hana amani. Maana kule wanataka nani? Mtoto. Wanampigia kelele, wanamwambia umekuja kujaza tu choo hapa, hakuna kitu nafanya nini. So hata kama anakuja na gari, analia na anasema mimi sijaitumia kitu inaitwa family planning katika maisha yangu yote, sijui hiyo kitu inakuwa namna gani. Na unajua kitu kilikuja kifanya makosa, hajaenda monthly period. Tangia akaanzie miaka 20, akuwe mwaka 20, hapo ndio monthly period ilifanya nini? Ilikatika. Na sahi Serious.
Kwani hiyo kitu ni serious hiyo?
Monthly period ilikatika na ikafika ako na miaka 42, hajaiona nini? Monthly period yake.
What?
Akienda kwa daktari wanampima, wanamwambia your reproductive health system iko sawa, hakuna kitu mbaya, na hakuna dawa hajakosa kufanya nini, kumeza. Lakini anasema siku hiyo mwaka alikuwa 20 alipo monthly period yake ilipoanza kukatika, aliota ndoto. Huyu mama akamtokea katika usingizi, na ni kama alikuwa katika mambo anaona akizalisha watu, na akamwonyesha kidole akamwambia wewe. From that day ilikuwa ni nyakati zile za hedhi yake, ndio damu ilifanya nini? Ilikatika. Mpaka saa hii 42 years hajaiona nini? Monthly period. Yeye hajui pesa ya inaitwa nini ya pazi namna gani. Hana mtoto na mzee wake amekuwa mtu wa kumvumilia. Na unajua sasa kama ako 42 years inamaanisha amebakia miaka 3 afike, inaitwa menopause.
Kidogo tu hapo.
So that's how that serious hii mambo ya tradition ya hawa wakunga inafanyanga. Number 2, tradition inakuwa exchange namna gani? Ni kupitia kitu inaitwa tradition number 2 inaitwa child shaving. Uluyani tuko na kitu ambacho nazungumza kwanza, Uluyani ndio ilikuja kabila zingine, ati nikizaa mtoto hapa Nairobi ni lazima nimpeleke ushago. Na ni lazima anyolewe na shosho fulani. Ni lazima anyolewe na anti fulani.
Lazima anyolewe kwao.
Yes. Sasa unapopeleka tena hamchunguzi muone kwamba anayenyoa anachukua hiyo nywele anapeleka wapi.
Issue ni kunyoa tu ama kuna hiyo nywele ndio inatakiwa?
Hiyo ndio nywele inafaa nini? Inatakiwa. Kama mimi watoto wangu wote, mimi ndio nimenyoa hapa Nairobi.
Hukupeleka?
Hapana.
Na wewe si ni wa huko?
Ni wa huko. Ninapigiwa simu, nilikuwa napigiwa simu na mama. Lete mtoto, naambia hapana. Kitu kama hiyo siwezi fanya maana najua. Mimi wangu akifika hiyo umri tunaambiana na bibi, hata sikuita mtu, si mimi ni mchungaji, tunaomba na hiyo nywele tunafanya nini? Tunanyoa hiyo nywele ya kwanza. And there hakuna mtoto anagonjeka, kila mtu ako sawa. So unakuta hii ni sherehe kubwa sana. Unakuta Mluya mzima ambaye hata ni mkubwa profesa. Hata si Mluya hata Mjaluo, mprofesa anafanya sherehe ya kupeleka mtoto wapi? Nyumbani, Aende kunyolewa.
Anyolewe.
Na huyo mama amengojea tu hiyo nywele kabisa, maana unajua hapa ndio akili ya mtu iko, destiny ya mtu iko. Sasa hiyo nywele ikichukuliwa, mtu wa Mungu KG, wewe unafikiria kwamba huyu ananyoa tu, anachukua anaenda anaziweka. Sasa inakaa kwamba watoto hao wote amewanyoa, wako chini ya command yake.
Oh, yeye ndiye anaenda na nywele.
Yes.
Amubaki na nywele.
Most of the time wengi hawajuangi hiyo nywele inafanya nini, inaenda wapi. Uliza hata watakupatia majibu hapa.
Waandike comment.
Yes, wengi hawajuangi hiyo nywele inapelekwa wapi.
Unaruhusu aje mtu aende na nywele yako?
Sasa unajua mtoto wewe umeenda umepelekwa sherehe, maana ni ile kitu inaitwa sherehe zile ambazo zime ama tradition ambazo zimewekwa katika Uluhya. So sisi tunafuatilia tu watu ambao wameingia katika hizi vitu, wanaona tu ni kama kawaida, kama mababu zetu walikuwa wanafanya hii, hata sisi tunahitaji tufanye nini? Tufanye. So wewe unapeleka mtoto wako ambaye ako na destiny ama hatima ambayo ni kubwa, ambayo ingekuja kubadilisha vitu hapa mbele. Wewe unapeleka, wananyoa hiyo nywele vizuri. Akishanyoa hiyo nywele, what they do, they swap their destiny. Hata wamama wana swapping the destiny, kila watu wajaelewa, una exchangeiwa, unapatiwa destiny ambayo haina kitu, na hiyo destiny yako inachukuliwa kupatia mtu mwingine.
Oh.
Mwingine hata hao mama unaweza kuta kwamba destiny yao, I've been dealing with a case ambayo msichana ambaye anasema kwao walikuwa watu wamesoma na wako na nini, naitwaje, wako na hii knowledge, maarifa ya kung'ang'ana katika maisha na kubishana, kufanya vitu competition ziwe sawa ili wapate kuendelea katika maisha, na Mungu amewafungulia vijana wao wote saba, wasichana saba, lakini shida ni kwamba imefika pahali hakuna mtu anasaidia mwingine. And their uncle mmoja ambaye alikuwa mke wake ndiye alikuwa anafanya hii mambo ya kunyoa hizi manywele za watoto. Siku moja sijui alikuja akaambia, nyinyi watoto wa nani mnafikiria mnaendelea vizuri, tunajua kile tulifanya nini tulifanya. All of a sudden watoto wake ambao kwa hawaendelei, ikaanza kuonekana kwamba nyumba ya hawa imeanza kuenda chini na ile ya uncle imeanza kufanya nini?
Kupanda.
Watoto wale ndio wanaingiza magari kwa boma. Na hawa hata nyumba zao wamejenga zimefika lintel, hakuna mtu wa kusaidia, because when they were being shaved by this auntie, the wife to their uncle, hawa walikuwa wanafikia tu ni kitu cha kawaida tu. Kumbe hawakujua kwamba destiny za watoto wao zilichukuliwa, so zikapatia watoto wao. Sasa na hii familia ibaki ikifanya nini? Ikistruggle. As we are talking, this lady mwingine ako sehemu zile za Japan, lakini anasema ako na deni kubwa sana. Anafundishwa na serikali ndio, lakini deni analipa ni kubwa, pesa mshahara yake inakuja nil. So kile pesa anakula anasaidiwa nazo ni zile za kufanya ile inaitwa ma overtime kule, ndio zinamsaidia. Lakini mshahara, hata wale ambao wamefanya kazi nao Kenya hapa wanamcheka because some of them have bought property, have vehicles, lakini yeye na ni yeye anaonekana kwao peke yake ana uwezo, maana ashapanda nini, ndege.
Unajua sasa unasema traditional destiny swiping. Mtu anashangaa. Hizi destinies huwa zinaswipiwaje?
Zina swipe.
Kuna watu wanauliza hivi.
Yeah. Na tunakuja tu hapa polepole.
Oh.
Maana nakupatia kwanza how example.
Oh, okay.
Nitakuonyesha how they are being swiped.
Okay. Acha niache mbio.
Umeenda tu polepole.
Sawa sawa.
Asante.
Nimetii.
Sasa unakuta kwamba inaswipiwa kupitia hivi vitu inaitwa child shaving. Wewe kama ni Mluhya, Mjaluo, Mkikuyu ama nani, tuko na hii kitu ambayo unasema kwamba mpaka upelekee mtoto nyumbani, shosho ule afanye nini? Amshave. Swali na kwamba ujiulize, huyu anayeshave mtoto wangu ni nani?
Ni nani?
Maisha yake iko namna gani? Because unajua ndugu yangu, hii kichwa haitakani kuguzwa na mtu anyhow. Hata ukienda kwa kinyozi, you must understand ni nani anakunyoa. Maana tuko na wengine wakikushika kichwa hivi ni destiny yako wanaichukua. Nilikwambia kwa clip ile ingine ya pesa, tuko na mwingine anakunyoa, ukinyoa within one day unakuta ndevu zishamea tena. Yeah.
Ili urudi.
Ili urudi huko. Na unajua hiyo ikifanyika ni also they are manipulating your mind. Wana manipulate destiny yako. Mikono inaguza kichwa yako, lazima ujue ni gani. Uwe mdada unaenda kwa saluni ujue ni nani. So wakati napobeba watoto kupeleka kule nyumbani, wanyolewe na hawa wazee. Uulize swali, huyu mzee ananyoa ni nani? Number 2, hiyo nywele ya mtoto wangu heri mwenyewe uichukue, hata kama ni kuichoma, uichome mwenyewe.
Mwenyewe ukiona.
Ukiona. Sio uachie huyu mtu aende na hiyo nywele yako na ujue anapeleka wapi.
Hujua anaenda kuzika, hujua anaenda kuchoma.
Yes. Maana wakati unapopeleka unakuta hata umepeleka mtoto akiwa vizuri, unakuta mwingine anakuwa na constant headache. Na hii headache inakuja hata there is a boy who was brought, anasema, "Pastor, nikiwa nje ya class niko sawa. Lakini ninapoenda kwa class hivi, unakuta hata nikiona mwalimu ninaona kama macho inatoa machozi na nasikia ni kama niko na scales kwa macho." Kwa sababu gani? Hii inatendeka ni kwa sababu wakati ulipeleka mtu kufanya namna gani, mtoto kunyolewa, wali exchange wakasema huyu wakati waliona kwamba atakuwa number 1 1 1. So wanataka hii masomo isifanye nini? Isiingie.
Ififie.
Ififie kabisa. So destiny swapping number 3 ile inatendeka through kitu inaitwa tradition of adult initiation. Na hii nataka ni dwell hapo kidogo, ndio watu wajue kule nyumbani tuko na ile inaitwa circumcision season.
Kisu.
Kisu. Na tena tuko na wazee ambao wameordainiwa kukata hizo
Oh, sio kila mtu.
Si kila mtu.
Si eti mtu kutoka kwa hii familia ama nini?
Yes. Mimi wakati nilikuwa natahiriwa sikuwa nimeokoka. Hizi vitu sikuwa najua. So tulipelekwa, yetu inakujanga kama ni Wamaragoli inakujanga after some 10 years. Unakuta Wamaragoli wote lazima waende nyumbani mwezi wa 8. Huyu mzee mpeleke, unajua ni is a very dangerous ritual.
Tueleze tujue.
Tunaenda tu polepole.
Kumbe pia ulifanyiwa?
Yeah, nilifanyiwa. It's a very dangerous ritual ambao mnapreparewa polepole. You are being introduced into manhood wa Kimaragoli. Na unapointroduce kwa manhood ya Kimaragoli, mtawekwa mahali, then itafika siku hiyo ambao ni mnaenda kukatwa hiyo kitu. Tuko na mwili yenu itakuja ipakwe vitu matope, vitu kama hizo, na mko uchi na kaleso mmejifunga, alafu mnapelekwa kwa mto inaitwa Jandoni, kule kwa mto huko, mnakutana na kimzee ambacho hakina nguo, kimevaa skin na kofia, na wanapiga ngoma na kengele, na ako na kisu, anakuja na kushtua hivi kwanza, akikushtua.
Anakushtua kwanza.
Anakushtua kwanza waone kwamba nini, na wanasema ukilia we ni mwanamke. Sasa inabidi ukae straight hivi, alafu anakata hiyo ngozi. Sasa swali ni kwamba hizo ngozi haujui zinapelekwanga wapi?
Zenye mnakatwa.
Unakatwa kwa sehemu yako ya siri.
So hata yako juu ilienda.
Yeah, sijui, ya, siwezi kudanganya.
Hii ni noma hii.
Na huu mzee si kwamba wale wanafanya utahiri ni kinaitwa family ambayo imechaguliwa ya hereditary. Ni kinapasiwa on to generation. Sio kila mtu ako na uwezo anaweza chukua kisu akuja afanye nini? Akukate. Wanajuaga tu hii familia ndio ya wale wanaitwa kwa Kimaragoli wanaitwa Bakevi, wale wanaotahiri. Lakini ukiwafuatilia vizuri, maisha yao wengi haiko sawa, wako katika mambo ya uchawi.
So ni wachawi wanatahirisha.
Yes. Because zile vitu zote wanafanya, mtu wa Mungu, ukiziangalia haziko za kiungu. Because from the process unatoka nyumbani kwenyu, unaenda mpaka kwa kule msitu kutahiriwa, maana ni msitu mnatahiriwa kule. Na ile hata vile huyo mtu anakuja na vitu anafanya na maneno anazungumza, you know ya kwamba hapa tuko na kitu kinaendelea. Na hapo wengi unakuta kwamba wengi wetu kupitia hizo skin, maana the devil kila anataka ni point of own contact. Hapo ndio unakuta destiny za watu wengi zinafanya nini? Zinakuwa swiped. Na wengine hata wanaweza zungumza na huyu anaitwa nani? Mtahirishaji, anasema mtoto wa nani ako na destiny kubwa sana. Shika hii pesa namna hivi, unifanyie mambo. Akikuja kumtahiri, exchange destiny yake upatie mtoto wangu.
Oh, sasa ile anatahirishwa.
Anatahirishwa. Sasa wewe unakuja wanafanya hivyo, hiyo ngozi yake inachukuliwa, inaendwa, inapigiwa mavitu zao pole pole pole, unakuta tuko na exchange.
Oh, utu tungozi wameenda nato.
Yes. Na wakishatutabiria, hata si kutabiri, washatamkia maneno, kutabiri ni ya Mungu. Wameshatamka maneno yao, maana ni incantation. It's a process. Hata ukienda tuko na wale wanaitwa Watiriki nao, ya Tiriki nao na Watiriki na Wabukusu, yao iko very worse. Unaona hii ya Watiriki, hii ya Watiriki iko very worse kabisa. Because hiyo inakuanga mwezi wa 8. Na watoto wana, sasa hii ya Watiriki sasa unajua hii yetu tunaendanga, tunarudi kwa nyumba. Tunarudi kwa nyumba, tunalindwa kwa nyumba. Ya Watiriki, unaenda unapelekwa kwa msitu. Unakaa pale the whole month.
Na iko very vigorous. Ni kwa sababu gani, mtu wa Mungu? Ukiwa kwa barabara wakikuja maana tuko na wakati wanapiganga ngoma, ukutane nao, viboko utachapwa mbaya sana.
Kwani nimekosa nini ndio nipigwe?
Maana wanasema sasa hiyo ni kitu ambacho ni cha inaitwaje, ni cha kifamilia, ni cha ki tribe ya Watiriki na ni matambiko wanafanya. Wakikuja wanasema labda unaleta nini kisirani. So unakuta hao watoto wakipelekwa kule kwa inaitwa Itumbi kwa Kiluya, kwa kule kwa tent kule ama ni kwa msitu, mtoto wako either wengine wana managing kukufa kule kwa sababu it's a very vigorous ritual that is taking place. Hiyo kitu kinaua watu kule, na watu wengine wanatoka kule, wengine wamepagawa.
What?
Hata mama ambaye uko mzima, ukutane na hao watoto wakitoka jandoni wakikuja, utakuwa mwenda azimu.
Haya.
So you must make sure ukisikia wanakuja wakipiga nduru, uepe utoke wachea barabara. Inakuanga seremoni kubwa sana. Ukisikia kwamba tuko na kutairi kwa Watiriki, utakuta watu wote lazima Watiriki waende nyumbani kwanza, wakati sasa wanatoka jandoni. Jandoni sasa nikishamaliza hiyo sherehe, wanarudi sasa kuintegrate kwa familia. Inakuwaga sherehe kubwa sana, shughuli zinasimama kule. So immediately wanapofika kule, unakuta watoto hawa ule ametairisha hizo mangozi zao zinafanyika nini? Unataka kuwa initiated kwa hii kitu inaitwa ya Kitiriki sasa, uwe Mtiriki kamili. Ndio unakuta wengine wengi ambao walipitia hizo vitu zingine, ati wanasema wanataka kuwa wanaume. Hawa watu wanatokanga huko, wengi wanakuwa wanavuta bangi, wanakuwa wezi.
Haya.
Yani unakuta they become vagabonds, useless people in society.
Kwa sababu ngozi zao tunyama twao tulipotea.
Yes. Tulipotea. No.
Hao wachawi walienda nazo.
Si ndio? Maana ukiangalia hiyo kitu, ukikutana na hii msafara ya watu kutoka katika jandoni, my friend, utaona vile vitu hata unakuta watu wanapagawa, hawa wanapiga mangoma, wamepagawa.
Haya.
It's not just something ordinary.
Na mapepo. Haya.
The same as the Bukusu people. Unakuta kwamba na unakuta wanasema kwamba mtoto akitairiwa kule, ati lazima akishatairiwa akitoka lazima alale na mwanamke hata kama ni mtoto wa miaka 5.
Ai, tena.
Ati ndio wanamuintroduce kwa nani? Kwa manhood.
Eish. Hiyo nayo ulisikia wapi? Hey.
Bukusu, sina kwambia, ukisikia watakwambia hivi tu wanasema Yes.
Comments. Mimi nataka tu nisikie comment.
Alale ndiye akuwe mwanaume. That's why akiwa ameshatairiwa hata kama ni mwezi mtu mwaka miaka 5, mtoto wa miaka 5, hawezi ongeleshwa na mwanamke hivi hivi hata kama mamake. Tayari amekuwa nani? Mzee.
Yes.
So unakuta hii ya Bukusu, unakuta kwamba mtoto akishatolewa pale amefanyiwa matambiko na vitu kama hizo zote, anakuja. Nimekuambia hapo mbele kwamba wanasema akishapona lazima introduciwe na mwanamke, alale na mwanamke.
Alale na yeye.
Kishalala na yeye. Unajua wengine wanafikiria kwamba tu ni mambo ya kawaida, hujui kwamba hizo ni traditions zinakuwa entrenched na unakuta inasambaratisha. That's why ukikutana na wengi ambao hawajapata ufahamu kule sehemu za Ubukusu, utakuta vijana wengi tu wako tu,
Wako tu.
maisha haisongi mbele, hairudi nyuma, wako tu pale, ulevi na busaa na kuendelea vitu kama hizo.
Na busa.
Yes. Busaa, unajua wamejipeana sana kukunywa hivyo, maendeleo unakuta hakuna. Ndio ulikuta hata gavana huyu anaitwa Natembeya akizungumza na uchungu siku moja, anaona kwamba manyumba ziko huku za mawe ni za manyasi. Ni kwa sababu gani? Hizi matradition zimefanya hao wanaume tu kuangalia maisha ni hivyo tu.
Oh, maisha iko tu sawa.
Sawa. Yeye kakishapata kabusa kake mkebe, ametosha. Destiny shaibiwa tayari. Because tuko na watu hawataki waone familia fulani zikifanya nini? Zikiendelea.
So kumaanisha watu wenye walileta hizi traditions walijua kile walikuwa wanafanya.
Yes. Kabisa.
Okay.
Traditions, unajua wakati familia zinawekwa, tuko na maagano wazee wanafanyanga na wale mambo za uchawi zile wanafanya. So wanasema katika hii familia sisi tunataka tuwe vitu fulani, lakini tunawapea hii with exchange of these ones.
Oh.
Sasa exchange ni kwamba hatima za watoto zichukuliwe. Na zitachukuliwa kupitia vitu gani? Kupitia hii tunasema child nini, umbilical cord kukatwa, nywele kushave.
Yes.
Sasa unakuta tuko na wanawake ambao wanapatiwa heri na kwanza akikufa anapeana urithi kwa mwingine. Maana ni kitu ambacho wana service madhabahu yao.
Oh.
Na destiny inakuwa swiped, kwamba wanataka waendeleze Ili kwamba ile maagano walikuwa nayo na hizi mamiungu, hizi tradition ziwe kept. Maana once the tradition are kept, inamaanisha kwamba hizi madhabahu zao hazitapata nguvu sana vizuri. So hizi tradition ziko kutimiliza malengo ya nini?
Oh, ya wachawi.
Ya wachawi. Na hasa wachawi nao wameichukua tena kuitumia kumanipulate system ili kwamba maakili za watu ndio destiny zenyu ziwe nini? Swiped.
So wameongeza nguvu.
Nguvu zao.
Oh.
Kwa mfano nikitaka ni mtu anataka, hapo mbele tutasikia hiyo kitu, mtu anataka mtoto wangu abarikiwe kitu fulani, anaona familia fulani inaendelea, anakuja kwa hawa wazee, anawambia nitafanya ABCD, nataka ile nyota ya huyu mtoto ikuje kuwa ya mtoto wangu.
Yaani dunia imefika hapo.
Ai, usifikirie kwamba mkicheka na mtu, mtu anayecheka na wewe kila mtu ako sawa na wewe.
Watu waombe sana.
Yes.
Watu waombe.
Kitu ingine unakuta initiation nyingine ni hiyo ya circumcision, na tena inatendeka kwa wadada.
Okay.
Tuko na kabila kama hizi za Wakisii pande hii, hizi kabila kama hizi zilikuwa za Wasamburu kule, wao wanatairi wadada.
Okay.
Na unajua kwamba wengi wanafikiria ukiona watu wakipigana inaitwa FGM. Female sijui mutilation hii ya kutairi wanawake.
Nimeiona sana.
Yes. Ukikuta wengi ambao wametairiwa na vitu kama hizo, hatima zao haziko sawa. That's why nashukuru hao wadada ambao wamekuja na hii initiative ya kupinga hii female FGM. Hii ya kutairi wadada. It's a demonic thing that is trying to swipe away destinies za wasichana.
Oh.
Na unakuta wengine, unakuta msichana ameamua anataka kwenda kusoma, wanamchapa, wanamchukua, wanampeleka wapi?
Atairi.
Na unakuta kwamba hawa wanaotairiwa sana wanaolewa katika hizi makabila na hawa wazee wa hiyo sasa, ili wa fortify madhabahu yao. Lakini unajua kitu wamefanya, wame destroy destiny ya huyu msichana kupitia hizo inaitwa FGM, na zinakatwa. Sasa wakati hizi vitu zinavyoendelea, mtu wa Mungu, ni lazima uwe makini. Kama sasa hii watoto, tuko na watoto tunataka tutairi, lazima uelewe utaenda kutairi mtoto wa wapi.
Wapi? Yes.
Msichana hastahili kutairi, maana iko kwa Biblia. Hii vitu zinakuja ni kwa sababu ya wazee wanajua ni madhabahu zao wanafanya. Na wanajua wanataka kurenda wasichana. Unajua hiyo ni kufanya wasichana katika hiyo jamii wasisikike. Because when they do hiyo mambo ya female mutilation na kutahiri, wamemnyang'anya hadhi msichana. Hatajiona kama sasa you become a puppet of somebody, hautakuwa na advance katika maisha, uta lose taste ya masomo, uta lose taste ya civilization. Wewe ni mtu ambao unataka tu kukaa kwa inaitwaje, kukua bibi ya mtu. Na bibi ya mtu hata uwezi, hata hawa utakuta kata kujitengeneza nywele, kuvaa manguo mazuri hawako. Maana ni kitu gani kimetendeka? Wamewekwa chini.
Yes.
The spirit hii imewakamata. So when you hear about female, hiyo kizungu inanipotea kidogo, lakini hii kutahiri wanawake, that is what is happening.
Okay.
Hii mambo ya inaitwa nini?
Yeah, wanafanya wasichana wanajihisi si wanawake.
Wanawake.
Yeah.
Sasa wananyang'anya ile iga, unajua destiny also you must fight for it. So wanakuja wanaiua kabisa. That's why any woman who has passed through this female FGM, unakuta hadhi ya kupigana kimaisha, kujituma haiko.
Na hata hamu ya mapenzi haiko.
Hakuna. Sasa unajua wameshanyang'anya hatima zao. So that is what happened through this female mutilation. Another destiny swiping inatendekanga wakati hizi inaitwa marriage ceremonies.
Yes.
Na tunaanza polepole wakati inaitwa introduction. Kuna watu wanakuja kwa familia fulani, unakuja kujiintroduce ili kwamba uoe bibi fulani.
Yes.
Na wengine unajua kule Uluyani tuko na vyakula wanapikia watu. Kule Ukikuyuni tuko na vyakula wanapikia watu. Kule Ukambani tuko na vyakula wanapikia watu.
Yeah.
Na ukifuatilia sana hizo vyakula zinapikwa specifically kwa bwana mtarajiwa na bibi mtarajiwa. Na utakuta katika familia tuko na wale wanajionanga, wakishaona kwamba mtoto wa nani anakuja kwa hii familia ataleta mabadiliko, anajituma yeye ndiye atakuja kupika hiyo chakula. So wakati mnapokuja kupika hiyo chakula mnakula, have you heard people ambao walienda kwa introduction, wakitoka kule unakuta mtu alikuwa anabebea katika biashara, zinaisha hivyo kaka.
Yeah, tumesikia.
Yes. Unakuta mtu alikuwa anabebea katika mambo ya kazi. Akirudi kwa kazi, tuko na inaitwa namna gani? Stress zinaanza kutendeka. Unakuta unapatiwa ma warning letters.
Yes.
Na ule ambaye alikuona alichukua hiyo hatima yako akaitupia labda mtoto wake. Mtoto wake aendelee, wewe ukuje ufanye namna gani? So tuko na mtu alikuja kanisani akanichekesha, akaniambia, "Pastor, mimi nashangaa. Mimi ni kama ndio nilileta mikosi kwa bwana yangu. Because before I married this man, huyu mtu alikuwa anaendelea vizuri sana.
Sana.
Kila kitu yake kilikuwa, lakini wakati nimeingia kwake hivi ni trouble after trouble.
Na pia kuna hao watu wenye unaona mwanaume alikuwa anaendelea vizuri na bibi, lakini the moment wanaoana wanakuja pamoja, kazi zinaisha na wanaanza kusuffer.
Yes. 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 Kabisa.
Unashangaa mbona kazi hazikuisha kama wajaoana.
Na ukikuta vizuri tena walipoingia kuoana walienda nyumbani. Wakasema ni kitu kama introduction, wakaita watu pale na wakakula, wakachinja.
Wakachinja.
Unawe unafikiria tuko na mwingine, hata niliona ka clip kingine, mama mwingine ana dance, ana dance. Sasa bibi harusi ako pande ile, yeye anaenda tu, kazi yake ni kushika tumbo ya nani? Ya bibi harusi. Watu wanajaribu hata ule bride, anaitwa nini? Bridemaid. Anajaribu kumsukuma, lakini ameng'ana tu kwa sababu huyu msichana anafikiria huyu ni anti yake, hana shida, lakini anasugua kwa nini? Kwa tumbo.
Kwa tumbo.
Kumbe wanajaribu kuchange. Utakuta ukiingia kwa ndoa watoto wake wanatoka tu, mimba ikikuja inavia. Kwa sababu gani? Hiyo mkono si bure, tuko na kitu imefanya nini, inawekwa kwa tumbo yako.
Inafanya.
Yes, maana life is spiritual. Wanapanda. So unakuta wakati watu wanaoana, unakuta wanaenda kwa introduction, unakuta chakula kile mnapikiwa, wengine wanapika with an agenda to save your destiny.
Okay.
Wanasema destiny yako hii ya ndoa, umekuja kutuchekesha hapa, mi sisi hatujaolewa na unafikiri utaendelea na hivyo.
Yes.
Unapopanda tu gari kurudi Nairobi, ndoa ilikuwa inataka kuwa ndoa ya kutamanika, inaanza kuwa ni mikosi.
Yes.
Mwanaume huyu hajai kuchapa, mangumi zinaanza hapo hapo. Huyu ndugu hajai kuwa mlevi, anajipeana kwa kikombe cha ulevi, anakunywa chakali, unashindwa what is the problem? Ama wengine ni mhubiri tu ama mchungaji, lakini utakuta kwamba tabia ameanza kuexhibit sio zile uliziona hapo mbeleni, ni chakula kile mlipikiwa pale katika introduction na ikamaliza hatima yenyu.
Yeah.
Ingine ni ile sasa, baada ya introduction tuko na hii inaitwa chadhe. Unajua mimi nimeoa kule Meru, na Meru tulipoenda kule tuko na vitu mnaambiwa mpeane, mpaka kupeane inaitwa muratina, peane na mimi ni pastor, miraa tupeane, walituambia namna hivyo.
Okay. Na wewe ni pastor. Na unaitishwa mratina.
Alafu tuko na sijui pombe ingine, alafu wanapika mkimo ingine ile ya Kimeru yenyewe, na ni lazima mkule hiyo nini chakula. Na unashukuru Mungu kwa my wife. My wife aliniambia kitu, sisi ikienda huko hatutapeana hizi mamiraa, tutapeana pombe, lakini hiyo mkimo ikiletwa na ile uji, tafadhali usikunywe.
Kwa hivyo alijua what is happening.
Alijua. Aliniambia ukienda huko uji ikiletwa, jifanye hukunywangi uji.
Oh.
Jifanye ukulangi mkimo. So immediate ukifika hivi, mtu wa Mungu, kitu ya kwanza kuletewa ni kauji kale kamepika. Sasa nikamfinyia mamangu si macho, nikafinyia ule pasa tumekuwa nao macho. Au nikamwambia nyie endeni kunywa, lakini mi target ni mimi hapa. Sasa mi nikamwambia ninataka tu chai.
Chai.
Chai ikaletwa. So hiyo uji na kujanga ni kila tribe ukienda kuolewa, in other words, they want to initiate you to that particular tribe traditions.
Oh.
Na hizo traditions zao ukishakubalia nazo utakuwa tu unafanya vile wanafanya nini wanataka.
Okay.
Na wengine si kwamba ati ni tradition tu wanasa wanataka, wengine kwa umbali wameona huyu mtoto ameletwa kwa hii boma, ni mtu anakuja kubadilisha hii boma.
The question is, your wife alikuambia nini ilikuwa inawekangwa kwa uji?
Yes. So wanajua vile inapikwangwa traditionally na vitu inatengenezewa katika hiyo uji.
Uji.
Wengine wanajua wenyewe, wanajua hii ni kitu ya tradition, na tradition itakuingiza, either itakuja iharibu ndoa yetu ama ni destiny yako inakuja kufanya nini, kuwa swiped.
Oh. Oh. Okay.
So it in uji ambayo inapikwa special is not anybody who is cooking that uji.
Hiyo siku uliletewa tu wewe peke yako?
Yeah, ililetwa hapo kwa kikombe hapo.
Wewe peke yako?
Yes. Nikamwambia nataka chai nifanye nini? Nikunywe.
Sasa ulijuaje kama labda wako kurudi tena kutengeneza chai tena?
Hapana, sasa si ni my wife ako pale jikoni.
Oh, by the way.
Si tumepangana vizuri sana.
By the way, chai wewe nipikie. Make sure inaiva ukiangalia.
Nipikie ukiangalia.
Wewe mwenyewe utoe na ulete.
Yewe. Hata unaweza peana tu mtu hapa usistaka kuletee, lakini chunguza upime ni nini kile kinafanya nini kinaendelea.
Ikiiva.
Hii dunia uishi kwa hekima bana. Usipoishi kwa hekima utakufa mapema sana.
Kweli. By the way, mimi hata nikienda kwa mtu kwa kitambo, sikuwa nakula.
Yes. Yes.
Hapana. Ukileta hata kama ni njugu na niko sawa, na sasa njaa inapepeta.
Yes.
Ah, niko sawa.
Wewe ukiwa na maisha kama hivyo, ukiwa na ujielewa namna hivyo, ndugu yangu, utaishi maisha marefu. Maana tunapiganwa every side.
Yeah.
There are people can try wakudanganye kwamba tuende sini, tuko na kijana ambaye tulikuwa naomba na yeye, walielewa kwamba babake is a very senior person hapa Jomo Kenyatta International Airport, wanaoendesha hizi mandege ya Kenya Airways. So wakati huyu kijana alipita naenda US, marafiki za huyu mzee ambaye ni matajiri lakini wameingizwa kwa ushetani, walielewa nyota ya huyu kijana. Wakamwambia siku anaenda wanamfanyia bath, inaitwa nini? Bash. Akuja akule. Si wao wanafikiria ni marafiki, long time friends. Wakaenda wakadance, mawines kaletwa, wakakunywa, chakula wakakula. Mtoto alikuwa mzima, ndugu yangu. Alipofika tu kule US, mwezi wa kwanza akaingia university, alikuwa anasomea hii mambo ya aeronautical ya ndege. Alipoanza masomo alidevelop ugonjwa from nowhere ya kutingiza mwili hivi.
Ish.
Unaona anatingika tu hivi, anatingika hivi. Babake ako na pesa mingi sana. Wakamtembeza hospitali zote US. Madaktari wazungu akasema we don't see anything here.
Wa.
So ikawa kwamba, na unajua kosi ya ndege bila iko expensive.
Ni.
Ikabidi hiyo wa defy mtoto apandishwe ndege arudi wapi? Kenya. Nilienda kwa huyu ndugu ninakuta anatingika hivi kijana, na anasema all his body system and organ they are okay. So madaktari wanashindwa what is happening. So wakati aliponiita, aliponiona niko mlimani naomba, akaniita akaniambia, "Pastor, I want you to come and see a problem at our home. You can give us a nini solution, tuambie nini tunaweza fanya."
Suluhisho.
Nikaenda nikazungumza na nikawatuma kwa kanisa yao. Lakini wakati alienda kwa kuna kitu akaniita tena. Tukaomba, lakini wakati tunaomba kwa mtoto ukakasea akacheka. Akasema mimi ni nani? Mnakumbuka ile siku, unajua pepo inazungumza. Ile siku alifanya tulimfanyia ABCD na tukaswipe destiny yake. We thank God, God did a miracle to that young man. He is now the man, ilikuwa ni miaka imepita kama 7 huko nyuma.
Yes.
Sasa anaendesha ndege, alipona vizuri. Lakini unajua ni nini kile kinatendeka? Ni chakula kile alikula, the destiny yake ikawa swiped. Mtoto wake wa huyo mzee mwenye alikuwa kwa hiyo nyumba alikuwa ameingia kwa drugs. Sasa immediately walipo swipe hiyo destiny ya huyu ndugu, huyu kijana akatoka kwa drugs na akaingia tena, akaingia hapa kwa shule hapa Kenya, hii inaitwa aviation ya Kenya, akaendelea. So huyu aking'ang'ana na magonjwa, ndugu anaendelea, akawa anaendesha ndege tayari. Na sasa huyu mwingine sasa ako kwa magonjwa.
Wow.
That's how destinies are swiped. So inaswiptiwa kupitia hii inaitwa wedding ceremonies. Hata wakati wengine tunaenda kwa hii sasa wedding yenyewe. Kama sisi Uliani, nilishaambia hapa ushuhuda, tuko na ugali wanapikianga watu, mzee mwanaume kabla hujaenda kwa harusi. Na ni auntie anapikanga yeye, na auntie fulani ndiye anapikanga ugali wa sorghum.
Ugali.
Anapika na kasamaki. Sasa ukule. Ni tradition, lazima ukule hiyo ugali.
Ugali. Siku hiyo asubuhi.
Hizo asubuhi kabla hujaenda kwa harusi. Mimi nikasema mimi ni nani? Nikaambiwa na nikasigoniwa na best man wangu. Wakifikiria wanangojea tukuje kule, tunapigia simu gari imefika kanisa.
Wow.
Wanasema nini nini, ungekuja ukule ugali. Na mimi nikajua hapo ni hatima, ni destiny yangu inafanya nini, inatafutwa. Because why must it be that there is a specific person kwa familia ndiye atapika tu hiyo ugali?
Na ni hiyo siku tu asubuhi.
Na hiyo siku asubuhi. Na kwa nini mimi sikulangu ugali asubuhi ya nini sasa? Sasa tunaenda kwa mkutano na kwanza sasa si ungekula ya white ile ya sorghum ile mzito kale kanashika tumbo.
Eish. Kwanza imechanganywa.
Imechanganywa.
Kuna wimbi huko, kuna mtama, sijui mihogo.
Yes. Yes. Na hiyo unga haikutengenezewa Nairobi, imetoka ushago.
Pwe. Ushago.
Yes.
Siwezi kula hii.
Kitu kimepanda gari mpaka hapo unafikiria ni nini hiyo sasa?
Imagine, sio unga sasa.
Yes. Sio unga sasa.
Hiyo ni kitu ingine imepandishwa.
Imelipiwa mpaka gari.
Gari. Yes, Twende.
Tuende.
Sasa ikikuja hapo unafikiri unakula ugali, kumbe sasa wewe utaanza kuona vitu zikianza kutendeka unashindwa ni nini hizo. Yes. Ama all of a sudden ukute ndoa yako imekatika. Hatima ya ndoa imeisha.
Wa, kwa sababu ya ugali.
Ya sababu ya ugali.
Wacha ikae.
So ni lazima tuwe werevu katika maisha yetu tunapozungumza. Now another thing ambayo inafanya namna gani how destiny is being swiped ni wakati wazazi katika jamii fulani anaona kwamba watoto wangu wamekuwa useless. Na unajua katika kila familia tuko na wale wanaitwa gatekeepers. Gatekeepers ni wazee ambao wana keep tradition za familia. Na hao ndio wanafanya maamuzi katika kila familia. Wako na uwezo wa kuchukua destiny ya huyu wapatie huyu.
Gatekeepers.
Ya gatekeepers.
Wa.
Hata kwa Biblia wanaitwa wazee 25 walikuwa wanakaa katika malango. Kule katika Ezekiel chapter 11 wanakaa kwa malango. Hao ndio walikuwa wanasema katika mji si wakati wa kujenga nyumba na si wakati wa kufanya nini? Wa kuendelea. Sisi ni nyama, hii mji wenyewe ni nyungu. Sasa hao wazee wanaitwa gatekeepers, wanafanya maamuzi. So tuko na familia ambao wanaona kwamba watoto wetu hawaendelei. So wanaenda wanakaa na hao wazee. Na wanaambia wazee, tunataka mtufanyie matambiko. Tunataka tuone hiyo boma ya fulani, mfanye exchange ya destiny yao watoto ikuje kwetu. Sasa wazee watawaita huyu kijana, wamuite katika hiyo matambiko, mbuzi zitachinjwa, ukuta hata hiyo mafia hiyo mbuzi inawekwa kwa huyo kijana, wanasema wanamtengeneza. Hiyo vitu watu wanaijua vizuri sana. Iwe Uluyani, iwe Ukikuyuni, iwe wapi. Mnapelekwa hiyo mafia hiyo inachukuliwa, unatengenezewa mara unakula. Sasa kile wanafanya wanaitisha. Sasa ni wameshalipwa, wanaitisha destiny ya Ibacha. Wanasema destiny ya Ibacha kuja tunapeana kwa Alex. Sasa wewe uko tu pale Nairobi umekuwa ukiendelea na vitu yako vizuri. All of a sudden vitu vyako vinang'ang'ana na huyu mwenye amepatiwa destiny yako unaona amefanya nini? Ameenda.
Kupitia kwa hii kukunywa na kukula. Hii tradition.
Kukula, ya. Yes. Tuko na dada kwa South Africa, ni rafiki yako sana hapa na nafanyanga, aliniambia kitu mpaka hii wakati nilikuja kuwa nakuja kufundisha ikabidi nitataja hii ushuhuda wake. Yeye alipelekwa South Africa na anti yake. Na alipopelekwa South Africa na anti yake, msichana wake tayari alikuwa kule South Africa. Lakini alikuwa anang'ang'ana. She's a very person ambaye kumwerevu sana kwa hii mambo ya insurance. Na alipofika kule South Africa alikuwa anaendelea vizuri na mambo ya insurance sawa. Lakini alipokuja South Africa na huyu anti, mtoto wa anti yake aendelee vizuri, huyu anti yake akamfuata South Africa. Tuko na matambiko walifanya chakula nini nini nini. Huyu mtoto wake tena bado alikuwa anafanya insurance, lakini hakuwa anaendelea. All of a sudden destiny ya huyu msichana ikawa swiped. Sasa huyu msichana wa anti yake sasa ndiye anabebea na pesa. Huyu mwenye anazungumza kwa hapa atasikiza, hata atakumwambia tu akuandikia ka SMS message kama Hata rent kulipa South Africa ni ngumu.
Niandikie, please, message tu pia.
Na hiyo maisha yake haikuwa hivyo. Na this thing changed when the auntie came. Maana alielewa mtoto wangu sasa nilikupeleka kule na wangu anateseka. So what he did, she did manipulate. Inaitwa nini? Destiny ya huyu msichana, akaichukua na akaipeleka kwa msichana wake. Sasa huyu ameishi, amesema unajua mtu kukaa 20 years South Africa hajai kanyaga Kenya.
We. Hata anajua Thika Road iko kweli.
Ajui.
Na pia kuna nini, kuna expressway hata ajui.
Anasema expressway ajui.
Na kuna tunajenga pika summit.
Yeah. Anasema kile kinakuwaga ni shida ni kwamba akipanga tu anataka kuja Kenya namna hivi, vitu vinatokea tu, hiyo tu pesa tote tunatokea. Anasema nyumba yake imechomeka mara ngapi? Nne. The cause of the fire of that house hajui.
Wa.
Na anasema ilianza tu wakati auntie alipay visit wapi? South Africa. Ni mtu alikuwa anajimudu ako kimaisha yake vizuri.
Wa.
Ndoa yake ilikuwa imesimama vizuri.
Oh. Yes.
Ikabidi waachane na mzee.
Ash.
Sasa kulipa nyumba ni shida. Hiyo ma insurance client kupata, anasema akipata mmoja hivi anakata 2 weeks ndio apate ingine. So hizo pesa kuzikusanya, na unajua mtu kama ako nje hivi na hata kukuja nyumbani ni shida. Ni destiny imekuwa swiped.
Sasa mwenye anaendelea ni huyu, na hata mwenye amepatiwa destiny yake amekataa, hata hawezi mpatia hata ndururu hivi.
Eish.
Sasa dada yako ama kazini yako anateseka, mko the same nation na huwezi msaidia.
Yeah. Kai. Ah, Mungu akusaidie, sister.
Yes. So lakini kile kinatendeka ni kwa sababu watu wengi hawajapata kuelewa. Unajua tuko na wale wanasemanga pastor, vitu kama hizi haitendekangi, haiko, hiyo ni jaba.
Hizo ni jaba.
Sasa huyu ni practical example. She can give a testimony. Akiniambia kitu nakuta hata unaanza kulia machozi. You know, sometimes anasema hata chakula kukula ni shida. Na sio kwamba is not hard working. Ni kwamba there was a manipulation that was done katika ulimwengu wa kiroho na destiny yake ikawa nini? Swiped. Na wale ambao wanauliza swipe ni nini? Swipe ni kwamba destiny yako inachukuliwa inapelekewa mwingine, na hii ya mwingine ambayo si kitu inapatiwa wewe. Sasa mwenye anafanyishia kazi yako ni huyu mwingine.
So okay, ulisema nitulie.
Tunakuja hapo mbele. So number 6, how does the destiny inakuwa swiped? Inakuwa swiped through this meetings za chakula, when ceremonies zimeandaliwa za kukula. Na tuko na dada alikuja chacha akanichekesha sana. Aliolewa kwa boma ambayo kitambo kule chakula lazima umwage chi.
Oh, naonanga hata kwa Naija movie.
Yes.
Eti sijui nani kulia hapo.
Yes. Sasa huyu alipoingia kwa hiyo boma akaingia na ile kuokoka kwake mingi pasipofahamu. Anasema alikuwa anachukua kikombe hivi ya glasi hivi ya chai, anakunywa, inakuja, anataka kuweka kwa mdomo, inaanguka chini inapasuka. Alifanya hivyo vikombe ngapi? 4. Mama hiyo boma akamwambia, dada, si ufanye tu tabia ile tunafanyanga. Hiyo chai ukichukua, mwaga kidogo wapi? Chini. Na alipochukua hiyo kikombe akamwaga kidogo chini, mkono ilikuwa steady na akakunywa chai vizuri.
So kuna mtu mwingine kwanza amekunywa.
Ehe. Nao sasa ndio ukikuja kwa hiyo nyumba ukishaingia na hiyo maagano, sasa ndio unakuta destiny yako hapa inafanya nini? Inakuwa swiped. Wale wanaokubaliana na hizi vitu unakuta aha, anga yao ya maendeleo, anga yao ya pesa imekamatwa.
Yeah.
So tuko na ile inaitwa destiny swiping inatendeka wakati unapoenda katika familia ambazo wanaendanga hizi masherehe ambazo hazina mbele wala nyuma. Hizi masherehe wewe unafikiria ni chakula mnakula, kumbe tuko na pali mnafanya nini? Mnapelekwa.
Yeah.
So you must be very careful again when you are going kwa meetings za masherehe. So mtu atauliza swali, pastor, destiny inakuwa swiped namna gani?
Eti our uncle ametualika tukule mbuzi.
Yes.
Hii December lazima tukule.
Yes.
Mbona hakukuita hii siku ingine?
Na unajua tuko na watu ambao be very careful. Mwaka ukiisha, ukiona hizo sherehe zinatengenezwa, inakuanga hivi. Mwaka kisha ingine inakuja wanaweka kwa hii mambo ya Easter. Tunaenda nyumbani Easter kukula nini?
Mbuzi.
Mbuzi.
Ango ametuchinjia. Ama familia inataka kuchinja tukule.
Yes. Unakuta mwingine anamwambia December tuko na so tuko na miezi zimetargetiwa, mwezi wa 4, mwezi wa 8, mwezi wa 12.
Yes.
Wewe unafikiria ni kama ni sherehe tu mnaenda sherehe mnaenda kula, kumbe ni matambiko ya chakula mnafanya nini? Mnapelekwa na destiny zenyu. Maana wanakuja kuchunguza ni nani ule sasa nyota yake imeanza kung'aa. Ukikula tu hivi kidogo, ukirudi Nairobi, ukirudi kule kunaenda, vitu yako yote imefanya nini? Imesambaratika. So somebody is asking a question. Pastor, sasa unazungumza hivyo, hii destiny inakuwa swiped aje?
Inachukuliwa aje?
Yes.
Kwa mtu ako like destiny, yes. Sasa mimi niko nayo ataichukua aje?
Yes. Now, kipindi tunachokuzungumza inaitwa Spiritual Clinic and life is spiritual. Watu wengi tutakapofunguka macho na tuelewe kile kinachoendelea katika ulimwengu, you don't need to be a prayerful person kuelewa kile kinaendelea karibu na wewe. Unahitaji tu kuanza kufunguka macho na ukiangalia, hata ukiona kainzi kakipita, usione tu ni kainzi.
Nataka kujua ni inzi ya ukweli ama ni inzi ingine.
Nini? Yes. Yes.
Kuna zingine zinaweza pita.
Yes.
Ushinde na sijaona inzi kaa hii. Ama ipite na ikuangalie.
Yes.
Ushinde mbona haijapita?
Kabisa kabisa. So kila kitu kiko na watu wengi ni kinaitwa ignorance. So destiny inakuwa swept through manipulation number one. Watu wana manipulate. Mtu anaona kwamba mtoto nani anafanya namna gani, vile nimesema nikimalizia hii point ya mwisho kwamba wanaona familia fulani naona kwamba tunataka uchukue ile destiny za watoto uzilete. So these people wakifanya hii matambiko, kile wanafanya ni manipulation. Wanafanya nini?
Wanafanya.
Oh.
Wana manipulate katika ulimwengu wa kiroho. Wana make sure wanachafua anga kabisa, waichukue hiyo yako ikuja wapi? That is the spirit of manipulation.
Oh.
Na hata wengine, hata kwa madhabahu wachungaji tumeenda, wengine tumekuwa manipulated destiny zetu namna hivyo. Wewe unafikia tu huyu ni man of God ako pale, anakuja na kuwekelea kitu mkono namna hivi.
Eish.
That's why lazima uwe very careful ni nani anakuwekelea nini mkono.
Ama ujiweke yange.
Yes. Si ni ukweli, unaweza jiwekea mkono na ujitabirie mwenyewe.
Basi akiomba unashika.
Yeah, yes.
Yes.
Ama mwingine maneno inatupwa katika ukisikiza ndimi zingine zinazungumzwa. Tafadhali kaa chini ujiulize huyu anazungumza ndimi gani?
Okay.
Because those incantations, hizo maneno zinafanya ndio zinafanya manipulation. Wewe unafikiria ni maneno inazungumzwa, kumbe wana manipulate destiny ya watu kuwa swiped.
Yes.
I've heard of a pastor ambaye ako na kanisa kubwa, watu wote kwa hiyo church ni maskini sana, lakini yeye ni tajiri. Na sasa kazi yake ni kuwapatianga unga, kuwapatianga chakula, na wanasema wanaimba man of God. Hakuna, ukiingia hapo kama wewe ni tajiri, unarudi ukitoka, siku leo unatoka kama uko maskini kabisa. Sasa nyinyi mnasikiza maneno akizungumza, mnafikia kumbe ni manipulation inafanya nini? Inaendelea. Swiping ya destiny zenyu. So lazima usikize maneno mtu anazungumza ni gani. Hizo ndimi, hizo ribakando ni gani hizo anasema. Ukishasikiza na ukute kwamba huna amani, toroka kabisa, kimbia.
Kumbe amebadilisha kwa ndimi, anasema nyinyi nyote nachukua destiny zenu.
Destiny.
Kujeni, kujeni, kujeni. Na wewe uko hapo unasema yes, yes, yes.
I receive man of God.
Kumbe zinaenda. Wewe ukiitikia yes, yes.
So destiny inakuwa swiped through manipulation.
Yes.
Na wengine wetu be very careful. Hata ukienda nyumbani, ukisikia anko akizungumza maneno, kuanga mwepesi wa kusikiza. Lakini usio kesi wa kusema ninapokea.
Ama ku agree.
Yes. Because when you say unasaa kulinde kama Waluya anasema asante mno, you say unakubaliana na hiyo. Kumbe ukikubaliana ashakamata hiyo kitu yake imeenda. You must listen first. Huyu mtu anatokea wapi kuniambia mambo ya destiny ya kuniombea hii mambo ananiombea. Number 2, how is destiny swapped? Is inakuwa swapped through witchcraft. Wachawi wengi wanafanya matambiko za kuharibu destiny ya watu. Kuna mtu mwingine akaniambia, pastor, mimi destiny yangu najiamini iwezi fanya nini?
Iwezi enda.
Iwezi enda.
Anajiamini aje?
Yeah. Na hii maisha tunaishi ni maisha ya kiroho.
Yes.
Tunapigana na vitu ambavyo hujui ni nini.
Lazima pia ukue kwa kiroho ndio uelewe.
Uelewe ni nini kile kinaendelea. So tuko na watu ambao wako study katika mambo ya uchawi. Kwa mfano mtu fulani anaweza toka hapa aende kwa nyumba ya mchawi, ameona biashara ya mtu huyu ako na nyota ya biashara, destiny yake bila naienda hatima yake iko sawa. What he will do, ataenda aambie mchawi, nataka utume uchawi kwa huyo mtu, kile ako nacho nikipokee. Yeye abaki nini? Sasa wewe ukiwa pale, ndio nilikwambia hata wengine mkiwa kwa usingizi usikie umeitwa Ibacha. Listen very carefully.
Usiamke tu uko wapi?
Unaitwa. Ni mtu amepeleka pale, maana wanataka hiyo ka destiny kako kupitia uchawi. Iwe ukiitika tu hivi kak Kameenda.
kameenda.
Hata kwa maombi vile tumesema hapo mbele, hapana sema tu amen. Listen first to those prayers. Because akishafanya uchawi yake, akisha manipulate, ukistuka ama kutoka kwa usingizi wako, utakuta hatima yake imefanya nini? Na hii inatendeka hata kwa hizi makabila za Kimijikenda, za Kitaita, maana you hear people testimony. Kizazi mzima hivi walikuwa na furahia baba yao vizuri, unakuta kwamba maanko zao wakaona kwamba hawa watoto fulani wanaendelea vizuri, si walienda wakamanipulate anga za watoto hao. Unakuta boma yenye imetumiwa roho ya ulevi, destiny ya walimu ilikuwa pale imepelekwa kwa anko yenyu. Destiny ya biashara ilikuwa pale, mtu alikuwa aende ng'ambo. Unakuta kwamba nyinyi wote, tuko na watu walinishangaza familia nyingine yote, watu 7 wote wako na passport na hakuna mtu ameenda nje hata mmoja.
7.
Mwingine ananiambia alichukua 1992. Mwingine ananiambia alichukua 1984.
84.
Sasa ana renew tu passport. Na sio kwamba hawana uwezo wa kwenda nje.
Makazini zao ambao ni wanko yao wamepanda mandege, mpaka hata wengine wamefika kule wanaambia tunakuorganize ufanye nini, ukuje.
Ukuje.
Akienda kwa embassy wanamwangalia namna hiyo, wanamwambia you don't qualify for the visa.
Ah. So ana hope to one day ataenda.
Yeah. Na sio kwamba akona, utakuta kwamba kila kitu kinahitajika kwa embassy ambacho cha kusafiri huyu ndugu ako nacho. Kama ni payslip ya serikali inaridi vizuri, kama ni pesa ako sawa, ako na vitu vyote. Lakini kwa sababu gani? Huyu alichukua destiny akapea watoto wake waende ng'ambo, nyinyi mbaki wapi? Hapa.
Hapo mtaani mnahangaikia hapo.
Yes. Yes. Mko na uwezo na masomo na kizungu mingi, lakini na hiyo kizungu haiwezi panda nini? Ndege.
Ndege. Na ule ana kizungu na alienda.
That's what happens, my friend, through witchcraft manipulation.
Okay.
Na watu wengi kwa sababu ya kupuuza hii mambo ya uchawi, mmejikuta kwamba hata kama wengine ulisafiri ukaenda ng'ambo, unakuta kwamba umebaki tu kuwa hata mtu anafanya makanga hapa Kenya kwa zaidi kuliko wewe. Maana wewe hata kama unapata pesa, hakuna kile inafanya nini? Inakusaidia. Tuko na mwingine wanalala mpaka kwa streets kule nje America, under the bridge.
America.
Ni kwa sababu gani? Ulitoka ukisema mimi niko sawa, na tena unatumia watu pesa hapa na unaambia vile unaendelea.
Wacha tu.
Kitu kingine tena, hizi mambo za media unatuma, unaweka kwa status Facebook, unakula unasema kama mtoto kanani unatulingia kwa maana destiny yake inang'ara.
Facebook. Hii.
Wanaenda tu kwa kioo.
Wanasema this is my baby.
Yes.
Sasa hiyo ni gari.
Yes.
Shangaa gari imekuwa baby.
Yes.
Okay. So, oh, that's your baby.
Yeah.
Your baby.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Wanaangalia wanasema okay. Or this is one of my babies.
Yes.
Hey, one of.
Yes.
Okay. Sawa.
Na sisi tunang'ang'ana hapa. Wewe unajifanya na wewe ni mtoto, tumepanguza mafi hapa. Tumekufunga napkin.
Unaonyesha wewe ndio unajua.
Unajua.
Tuko na gari na wao hawana.
Yes. Yes. Wanaenda tu kwa kioo, wanakuita unakuja. Ibacha unaonekana kwa kioo. Sasa hiyo gari ni mara mwisho kufanya nini? Kuendesha.
Ni afadhali useme hivyo na unajua vile ujua hata kuomba.
Yes. Usiweke kitu hata umeona watu wanaenda mwanamke sana, hata nazungumza na wasichana wangu majenzi. Dada amepata mimba, si ndio? Anasema this is my bum. Anaenda anatoa inaitwaje, hajafunga nguo hapa.
Anapigwa picha.
Anapigwa picha.
Na anapost.
Anapost.
Mwezi mmoja hayuko mtoto.
Tondo mtoto ameenda.
Ulionyesha?
Unaanza kupiga nduru sijui nini, si nduru. Ulionyesha mtu, maana wao wanasema oh, hii ndo unafikiri na sisi hatujaolewa. Mandi tu wako tu wana. Unajua usifikirie kwamba nimekuja kugundua kwamba watu wanafikiriaga watu wako kwa hii media. Nimeona hata wazee wa 90 wanaona hata YouTube channel.
Paka sio YouTube, paka Instagram wako huko.
Yes. Instagram. TikTok. Yes.
Unawapata huko wamekondolea macho huko.
Yes. Sasa wewe unafikiria kwamba labda unafanya kitu hapa hakionekani, mnasema oh, wanafinywa, unaitwa tu kwa kioo, unafinywa gari yako. So destiny zinakuwa swiped kupitia kinaitwa uchawi.
Yeah.
Na watu wa Mungu mnayenisikiza vizuri, lazima uelewe uchawi iko. Nimesikia ndugu akisema kuhusu kitabu kinauzwa. Huyu dada ako na information kubwa. Usifikirie kwa uzungu hakuna uchawi.
Ah, yeah. Pole.
Na huko hata tuko na dada anasumbukana sana. Tuko na mmoja alikuwa ameandika yeye kazi, an American mzungu. Yeye ndiye anawaroga kwa ofisi.
Nikuulize swali.
Yes.
The woman ambaye alipeana prophet ya kitu inakuja. Ambaye alisema kitu inakuja.
Yes.
Ambaye ni kitu ambaye inakaa kama a snake.
Yes.
But inakuja na akasema itashika dunia yote.
Yes.
Itazunguka dunia yote.
Yes.
But akasema hii kitu inakaa wifi.
Yes.
Nani alisema hiyo kitu ya kwanza? Ni mzungu mchawi, a witch woman.
Yes.
Ndiye alisema network itakuja.
Itakuja.
Nini wifi itakuja.
Yes.
Ni mzungu.
Yes.
Na alikuwa mchawi.
Kabisa. Yes.
Enda utafute nani alisema hiyo kitu. Fanya nini research.
Study research yako.
Nani alisema wifi ama network itakuja?
Itakuja, yes.
Alikuwa mchawi mzungu. Ndiye alisema.
Yes.
Si hata Mwafrika.
Yes. Voodoo hizo uchawi ziko hata kule mnapoenda kule, lazima ujue kwamba tuko na watu shetani ako na watu wake amerecruit. Na hata hiyo hii yetu inaitwa black magic, ya inaitwa white witchcraft. Na hiyo yote kwanza, yote inasumbua watu. Na tuko na watu in their hearts Ukiona hata wanamuziki wengi wanaimba, unaona kama hawa wanaimba maringala manini, unakuta nyimbo zao hata concert wakienda kufanya mahali mpaka mtu akufe.
Imagine.
Ni kwa sababu gani? Katika hizo manyimbo zao wanatumianga hizo manyimbo, lakini ma spirits zinakuwa released, destiny za watu zinakuwa swiped pale pale. Na kwa sababu wengine wetu nafikiria tu ni wimbo hizo innocent song, you just sing to it. Na ujue kwamba witchcraft is real. So as you continue in your life, please be very careful. Mambo ya uchawi iko, na hii uchawi inafanya inaitwa nini, destiny za watu zinakuwa swiped. All of a sudden ulikuwa unaendelea vizuri, unaanza kuteremka chini. All of a sudden ulikuwa na mali yako zinaisha. Unaanza kujiuliza nini mbaya. Be very careful where you are posting. Be very careful what you are eating. Unakula wapi? Watoto wako hao umezaa, tafadhali uko na mikono miwili. Chukua makasi kama ni kunyoa ama ni nini, ama nunua mashini hii mpya ya kinyozi, pitisha mtoto wako mwenyewe nyoa. Mtoto hata kufa. Usipelekee mtu ambaye haujui mikono yake iko namna gani. Mtoto ambaye ulikuwa unataka kuwe president wa Kenya anakuja, anga yake inakuwa manipulated na watu wataki kufanya nini kuendelea. So destiny inakuwa swiped through manipulation, alafu through hii inaitwa witchcraft, alafu kitu ingine inakuwa manipulated through hizi inaitwa family taboos, hizi mamila za kifamilia. That's how destiny zinakuwa zinatolekana. Tuko na wengi ambao hamuwezi ruka, hata kama umeokoka hauwezi ruka familia, hii mila za kifamilia. Mtu akikufa kwenyu mpaka mwende mnyoe nywele, vitu kama hizo, Mwende mzunguke maiti.
Mwende mzunguke maiti. Shi. Mnawe maji. Nasikia kuna nyana maji ya maiti by the way.
Si ndio?
Kuna mtu aliniambia huko Western.
Yes.
Ambia mtu akikufa huko kwetu, nyinyi wote hiyo siku before mzikane asubuhi mnaoga maji yake.
Yes. Tuko na mwingine kama ni bibi unaambiwa ulale na huyo mzee kama amekufa.
What?
It is happening. I'm telling you the truth.
Na unawa maji yake ya maiti.
Yes. Yes. So wakati unafanya namna hivyo, unajua unafungwa. So hizi mila mingi ndio zinafanya watu wa destiny yetu inakuwa swiped. Is not, you are not disobeying your parents. Lakini ukiona kitu hakiko na uungu ndani, hata si uungu, haina maana yote ndani, mwangaza, wachana kufuatana nayo because itakuingiza mahali wale walianza hiyo ujui walienda wapi.
Mwangaza.
Maana huwezi toa tu hapa mtoto wako mzuri aende kukaa kwa msitu, ati lazima akuwe mwanaume.
Na tumetoka Nairobi naambiwa nao hiyo maji ya maiti.
Ya maiti.
Hujui nani alileta hiyo maji.
Yes. Na hata hujui mwenye amekufa amekufa sababu gani.
Kai.
Unaweza kuwa unachukua vitu ya wenyewe vikufuate mwenyewe.
Wewe.
Sasa wewe unasema ah, pastor, ni vile tu tunafuatanga sheria zetu. Hapana, si sheria. You must stand your ground. Ndio usave maisha yako. Lakini ukiendelea tu kung'ang'ana ukisema tunafanyanga kila kitu hivi, wewe mwenyewe ndio utakuja kuteseka. So it comes hiyo destiny swiping inatendeka wakati tutafuatilia vimila mingi vya familia. Ukifuatilia hizi mila, wale wanashikilia hizo mila wengi ni wachawi. Ni watu ambao hawatakii watu mazuri. Na wata insist kuzikwa lazima ifanyike hivi. Mtoto akizaliwa lazima, na utapigiwa simu. Mtoto amezaliwa miezi 2. We utaleta mtoto siku gani? Tunyoe.
Inakuwa ni kama sasa ni big deal.
Big deal. Una kama saa hii sisi walitairi miaka 2 imepita. After 10 years watatairi. So ukiwa na mtoto kijana utaona kwamba ikifika hiyo mwaka wanatairi, unapigiwa simu Januari, tafadhali make sure mtoto umlete nyumbani mwezi wa 8 apelekwe jandoni.
Na kama hutaki?
Sasa unajua kama hutaki utabidi upeleke kwa daktari amtahiri.
Na matokeo yake ni nini? Consequences.
Wanasemanga, unajua zamani walikuwa wanatutisha. Wanasema kama umetahiriwa kwa hospitali wewe ni mwanamke. So ukikutana na wale walitahiriwa kwa msitu, wanaanza kucheka, wanacheka mwanamke, mwanamke ndio huyo. Lakini hakuna kitu inatendekanga. Sisi tulitahiriwa kwa msitu, tuko na makazini wetu walitahiriwa kwa nani? Kwa hospitali. Hakuna kitu imepungua na sisi. Na wale tulitahiriwa the same hiyo siku, utakuta wengine maisha yao iko sawa. Mimi niko vile niko hivi, maana nilijua hizi vitu nikaanza kujitoa ndani, nikaanza kujiombea. Lakini wale walishikilia hii itikadi, maisha yao iko tu pale. Maana hujui kanyama kako.
Ushago.
Kanyama kako sijui kalipelekwa wapi.
By the way, kako pahali bado kana swim.
Kanasema huyu anga yake tumeikamata vizuri sana.
Na kako kazima huko. Na wewe pia uko mzima huko.
Yes.
Hey.
So hizi vitu lazima uelewe, hizi mila za kifamilia zinakupeleka wapi?
Eh.
Na swali utajiuliza hawa watu, tangia mwanze kufanya hizi vitu zimewafaidi na nini na nini? Because kama hakuna faida kwa kile kinacho, wanasema kwa kila kazi mna faida. So ukiona kwamba kila kitu unafanya na hamna faida, ya nini uzidi kuzifanya?
Yeah. Wacha kufanya.
Uende kuosha mikono ya maiti na maji ya maiti namna gani?
Eh.
Huyu mtu labda amekufa na corona, si hata umejiongeza corona mwenyewe.
Eh.
Lakini kwa sababu ni tabia mama, ni tradition za kifamilia, mnataka mzifuate.
Yeah.
Tradition ni kwamba mtu akikufa lazima nywele mkate hivi vizuri, kama
Ama unasikia, sijui nasikianga wanasema sijui makumbusho nini. Kuna watu wawili nimewahi pigia simu wakuje interview wakaniambia si tunaenda makumbusho.
makumbusho.
Ni saa wanauliza makumbusho ya nini? Mtu aliyekufa sijui mwaka ilio.
Yes.
Sijui alikufa.
Makumbusho wanafanyanga after 40 days.
Oh, 40 days.
40 days. Lakini kuna wale wanakanga miaka, lakini inahitajika after 40 days mnaenda mnachinja ng'ombe, mwaga damu inamwaga, na unaona, wacha nikuonyeshe vile inatendekanga.
Every 40 days. Eh.
Hii ng'ombe wakichinja hiyo ng'ombe wataenda kwa kichwa ya kaburi ya huyo mwenye amezikwa.
Ah.
So hiyo ng'ombe inachinjiwa wapi? Hapo hiyo damu iteremke wapi?
Wa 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 wa. Na hiyo ndio mtakula.
Ni hizo nyama, hizo ng'ombe ndio nyama watu wote watafanya nini? Watakula, watakata.
Eh.
Yes. That's what inaitwa makumbusho.
Wacha nikulange ni ya baba mama ya Kiamaiko.
Ya Kamaiko.
Wacha tukue kusia hata hatujui wanachinjianga wapi. Lakini tunajua ni kichinjio.
Yes.
Eh.
So that's hiyo ni kinaitwa makumbusho, yani you are appeasing the dead. Lakini wale ambao wameokoka siku hizi hawafanyi hizo vitu, wanamalizanga hizo mambo yote ya matanga yote, mtu akizikwa inaisha hivyo. Because also what you're doing mkifanya makumbusho, mnazidi kuenforce hizi traditions. Zinazidi kupata nini? Sasa kama damu hiyo inamwagika kaburi na yes, hizo maspirit zianze kufanya kazi hapo vizuri.
Kwa hiyo kaburi. Labda ni uhai mnapea ule mtu. Arudi awa.
No wonder mnakuta unalala usiku unasema niliota na dadi.
Eh.
Niliota na mama akiniambia akinipanga. Unajua Biblia inasema vizuri, hatuna na uhusiano na waliolala. Mtu kama amekufa hakuna uhusiano, unaweza amka sasa unaweza kusema ati niliota akinipatia instruction ya kufanya A B C D.
Wewe unasema kuna huyu wa nini? Wa Kiambu.
Yes.
Nimewahi muinterview.
Yes.
Alikaa na baba yake kwa nyumba sijui 6 days.
Yes.
Babu yake akiwa kwa ukuta wakiongea. Huko na hiyo story. Na ni kama nitairudia.
Inabidi niitafute ni. Yes.
Anasema yeye alikuwa anakaa na babu na wazee wakipiga story. Baba akimwambia, huyu sijui ni rafiki yangu, sijui ni kwa ukuta wanaongea wanaonana, endo niitie mama yako.
Yes. Na unakuta hiyo maisha yake yote imekwama.
Hiyo na
Hakuna pale anasonga, because ukisema unaongea na mizimu, sasa uko kwa ulimwengu mwingine.
Si ndio?
Uko kwa ulimwengu mwingine.
Na unajua hakuwa ameokoka.
Yes.
Alikuwa mlevi.
Okay.
Kwa nyumba tu anaingia, babu, umetoka wapi? Najua umetoka wapi.
So the question mtu anauliza sasa, wakati tumejua how does destiny swipe. Sasa unajiuliza kama destiny yangu yao yote umezungumza pastor, ni kama ni mimi niko hapo ndani.
Nitatoka aje ama nitasaidika aje?
Nitasaidika namna gani?
Yes.
Now you must understand ya kwamba mtu wote anapozaliwa duniani anazaliwa na purpose, na hii purpose inakuwa fueled na destiny.
Yes.
When your purpose, ukirealize purpose yako inakusukuma kufikia hatima yako. Because destiny ni destination pale tunafika. So wewe ukizaliwa na ukute kwamba hizi vitu vyote kama mimi nilivyokuambia nilizaliwa ni hata kuzalishwa, nilizalishwa na huyo mkunga, maana sikuwa nimeokoka. Nywele nilinyolewa na huyo shosho. You understand? Kutailiwa, tulitaliwa tena msituni.
So nywele yako, tunyama twako, au juzi kwa wapi?
Yes. Toka Kambli kokoti. Sijui, siwezi jua hata ni
Lakini vizuri uliokoka, maana kama ungekuwa umeokoka.
Sasa ni lazima ukishagundua hizi vitu zote ulipitia, the best solution ni kureclaim your life.
Yeah.
You reclaim your life like the other day I said, by positive speaking.
Yeah.
Unasema mimi sijaunganishwa na tradition za kwetu. Hazina nafasi katika maisha yangu.
Yes.
Sitaki kujua walipeleka wapi umbilical cord yangu, walipeleka wapi nyama yangu ya sehemu ya siri, walipeleka wapi nywele yangu. Lakini natangaza maisha yangu iko sawa. Number one, kabla hujaona mtu, the healing number one inaanza na wewe.
Okay.
Kujigundua wewe ni nani.
Mm.
Utangaze kwamba hata kama iko kwa madhabahu mahali fulani, hatima yangu inafanya nini?
Yes.
Inarudi.
Yes.
Maana sikuumbwa niwe mtu useless, niliumbwa niwe mtu wa faida katika dunia hii.
Mm.
So when you start speaking these words positively over your mind, maana nilikuambia the other day, ukiangalia hii glass kulingana wanasema power of vision, after some times itapasuka.
Yes. Mm.
There is what you call consistency in whatever you speak.
Mm. Mm.
Kusisitiza kwa kila ambacho unazungumza.
Mm.
Unasema mimi sijazaliwa kuteseka, nilizaliwa na hatima.
Mm. Yes.
Na hii destiny yangu hata kama imepelekwa mahali fulani na kuita ukuje.
Mm.
When you call it, man of God, inakujanga yenyewe tu.
Mm.
Unaanza kuona, maana you start now having a positive mind.
Mhm.
Maana uponyaji wa kwanza ianzangi ukiwekelewa mkono, inaanzaga ukijielewa wewe ni nani.
Mm.
Watu wote uko dunia hii, hata wale ambao unaona wanaendelea, so kama watu kama kina Sonko, kina nani, ni watu ambao walijituma, waliamua kwamba hatutakufa hapa.
Mm. Lazima tuende.
Lazima tuende.
Mm.
Sasa wewe utafika pale useme Amerika hii nimekuja, kama Mungu aliniwezesha nikapanda ndege, siwezi kuja nalala kwa bridge hapa
Kanani lazima tuende.
na Singapore.
Hata kama kuna crocodiles, tutapiga pande pande tukienda.
Tufike.
Eh.
So that's your positivity about life itafanya your destiny begins to irudishwe.
Mm. Okay.
Number two, ukiona kwamba wewe mwenyewe uwezekani, tafuta msaada kwa mtu fulani, mtu wa Mungu ule unamjua na kusaidia katika maombi, maana wengine mambo mengine spiritual matters, it needs to be dealt with people who are spiritually. Maana hapa najua katika mtandao tunazungumza na mtu wote, sio wote wako spiritually mature. Tuko na wale wameokoka sahihi, tuko na wale wanaingia kwa wokovu sahihi.
Mhm.
So tafuta mtu atakuaid na mambo ya maombi, ujitoe katika hii vitu, ujiitishe, ukaseme kwamba mimi si wa kukufa, hatima yangu itanisaidia, na Mungu atatenda makubwa.
Mm. Yeah. Yes. Ash, thank you so much, Pasi.
Yes.
Ah, hiyo nayo imekuwa very powerful.
Yes.
Najua una agree na mimi.
Yes.
So wewe jiangalie. Now, Pasi, kila watu wako na traditional zao.
Yes. Yes.
Kuna za Kisii. Nasikia Kisii mwanaume unapigwa na umetahiri.
Unapigwa kabisa. Yes.
Hiyo tumeambiwa tuna director wetu hapa. Unagongwa.
Alafu
Na sisi tunapigwa eti pole pole. Puu.
uchapwe kabisa mpaka uzimie, blackout.
Na unashindwa. Ndio nikuwe tu mwanaume.
Yes. Yes. Na umeambiwa tena, ametuambia tena ati hautazungumza na mtu mpaka upone.
Mpaka upone.
Yes.
Yaani sauti yako haifai isikike.
Yes. Kwetu hata kwenyu wetu nyumbani unafungiwa kwa nyumba na hakuna mwanamke anastahili kuja kukuona mpaka siku utapona, hiyo leso itolewe kwako.
So unakaa umejifungia how long?
Unakaa kwetu ni kama 21 days uko ndani ya nyumba.
Oh, 20, oh, ya nyumba. Hautoki.
Ukitaka kwenda kuoga kama bafu iko nje, lazima waangalie, waseme wanawake wote wafanye nini? Watoke wajifiche pande hii. Na sasa ukipita
Na ika happen tu. Unajua vitu happen.
sasa hiyo
It happen tu bahati mbaya.
wanasemanga
Umetoka tu hivi na ndio huyu.
huyu amekuharibu. So itabidi tena ule anaitwa nani? Ule mtahirishaji aitwe akuja afanye matambiko.
Ameniharibu, amekuharibu na nini?
Kukuja tu mwanamke kuja kuangalia mtu ametairiwa, wanasema ni kulingana na vile msemo tunaambiwagwa, umeharibiwa. So you need to be kutibiwa urudi sa.
Hao watu they have long way to go.
Yes. Yes, yes.
Hey. So mtu ako like, wewe venye umeongea naona ni yeye. But sasa ajui kuomba, kitu ya kwanza.
Yes.
Ajui kuomba na ajui Mungu atafanya nini.
Atafute mtu kama mchungaji ama mtu ambaye anaweza mwelekeza vizuri kwa kujitoa. Watu kama sisi ambao kwa mfano tumekuwa kwa vitu kama hizo, tunaweza kuambia hii unaweza pitia hapa, upitie hapa na usaidike.
Oh.
Maana at the end of the day unahitaji mtu kushikilia. Hata kama utajisaidia mwenyewe kuzungumza, unahitaji mwingine akushikie mkono ufike mahali fulani.
Mkono. Okay.
Yes, yes.
We.
Yes.
Hey, nasikia inaisha, nasikia sijui aje.
Yeah.
Na kuna wenye wanakula watu.
Yes.
Ni gani hawa?
Ehe. Tuko na kabila some parts zilikuwa kwa sehemu za Kisii, Uluyani, kule sehemu za Buku, Uluyani.
Nasikia ni Wagisu ama
Wagisu, yes, yes, Wagisu, they eat people.
sijui ni nini. Kuna kabila inakula watu.
Yes, yes.
Katoto ka kwanza.
Ehe.
Mbona wakule katoto?
Si ni wana enforce tradition zao.
So kukula mtoto inaongeza nini?
Inaongeza hiyo maybe tribe, vile nini kabila hiyo imejipanga. Wanasema kwamba huu firstborn akikuja, wana fortify familia, Ama wale watoto wengine wasikufe, wasirogwe, wasifanye vitu. Yani tuko na a lot of things mixed there. Mtoto akikula ndio kile ana sanctify hiyo familia.
Na sisi tunataka tusikie ya kwenu.
Yes.
Kama unajua kwenu vizuri utuambie.
Yes.
So tuambie ya kwenu ni gani. Kama umesikia kwenu hatujaguza, tuambie, maana hatujaguza, tuko kabila nyingi sana.
Kabisa.
So pia tungependa pia ukuje useme ya kwenu. Mtumishi, tukimalizia kwa sababu ya muda, ningependa tu upeane nambari kwa ule mtumishi atafeel, angependa akutafute muongee.
Asante. Yes. Yes. Okay. Naitwa Apostle Alfred Ibacha wa Manifested Glory Tabernacle. Tunapatikana along Kangundo Road between Ruai and Kamulu. Namba yangu ni 0700 544 136, 0700 544 136. Kizungu ni +254 700 544 136.
Wow.
Yes.
I hope umeweza kuelimika ama umeweza kusaidika. We hope this show imekusaidia kwa njia moja ama nyingine. Umejua vitu fulani. Maana it's all about learning and we believe umelearn something. So as we sign out, I salute you all for always tuning in. Thank you for taking your time to watch this show. God bless you sana. Bye bye. See you next time. We love you.